Taarifa kutoka nchini Uganda ambazo zimetufikia hivi leo ni kwamba mchezaji na mshambuliaji wa Vipers Cesar Manzoki muda wowote kutokea hivi sasa atatua jijini Dar es Salaam baada ya kukamilisha kila kitu, na klabu ya Simba ikitoa karibia pesa za Kitanzania milioni 200 kwa ajili ya kukamilisha utaratibu. Awali vijana wa Vipers ama timu ya Vipers walitia ngumu ama walileta ugumu kwa kumruhusu mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Simba, lakini Simba wamefanya jitihada sana kupitia kwa CEO wa klabu hiyo pamoja na mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wakipambana kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, na kupitia kwa moja ya watu wa karibu sana na Cesar Manzoki, tangu juzi Cesar Manzoki amewaaga wachezaji wenzake wachache ambao amekuwa nao karibu. Ikumbukwe Manzoki mkataba wake ulikuwa uishe mwezi wa 10 kwa mujibu wake, lakini klabu hiyo ya Vipers walitanabaisha na kuweka wazi kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba mpaka 2025. Bado pia moja klabu ya Tanzania Young Africa nao walitajwa kinyemelea zaidi saini ya mchezaji huyo, lakini taarifa za uhakika zikidai tayari Cesar Manzoki alishafanya makubaliano ya awali na klabu ya Simba na hivyo hakuwa tayari kuweza kujiunga na klabu ya Yanga kama ambavyo taarifa zilizagaa siku za karibuni, huku makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji akionekana huko nchini Uganda katika viunga vya Vipers, na mazungumzo yalifanyika baina ya viongozi, lakini bado mchezaji hakuwa tayari kujiunga na klabu hiyo. Kwa sasa kinachosubiriwa ni mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Simba.